E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza kuona kitu ambacho kakifanya Zuchu kuweza kufuta kutoa ile kwamba yeye ni msanii ambaye yuko under WCB Wasafi, kwamba yuko chini ya WCB Wasafi, kaweza kuifuta ile kwenye bio yake ya Instagram. Ukipita sasa hivi hautoikuta, utakuta ni musician from East Africa, kwamba ni msanii kutokea East Africa Tanzania, na amefollow hapa page yake ya mashabiki zake ambao wanajiita Good People Gang, lakini pia albamu yake iko hapa Peace and Money album ile signed under WCB Wasafi kaweza kuitoa. Sasa baada ya Zuchu bwana kuwa ameitoa hiyo, kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi. It means kwamba ni dalili zote za yeye kuondoka WCB Wasafi. Na Harmonize pia mnakumbuka jamani, alianzaga pia naye hivi hivi. Harmonize pia naye alianzaga hivi hivi. Kuunda tu gang twake, lakini pia mwisho wa siku akaja akafuta ile WCB Wasafi under musician ambaye amesainiwa under WCB Wasafi alitoa. Unaona bwana, so ya Zuchu pia ni hivyo hivyo. Yakasa kwamba penzi gani lina misukosuko jamani. Yakasa pia kwamba binti ni jeuri by nature. Anasema sasa hivi ndo kameanza kuonesha makucha yake. Anatoa wapi nguvu ya kuita mashemeji mbwa? Anasema kwamba hili limeniliza sana. Bora Diamond Platnumz hakukimbilia kukaoa. Huyu akaja akasema kwamba mashemeji ni mbwa. Kwa sababu kwangu, kwa hiyo unafurahia anavyochafuliwa sio? Yakaza pia kwamba anachafuliwa na nini jamani? Yakasa pia kwamba haka nako jamani kanapenda attention, kafie huko. Yakasa kwamba ajihangaikie atakufa njaa cause bila hiyo familia atakuwa kama kikaragosi. By the way, hapa alikuwa anaonyesha kwamba ajiangalie atakufa njaa cause bila hiyo familia atakuwa kama kikaragosi. Yakasa pia kwamba kuanzia leo kwenye peji yangu namfuta. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo jeuri hana, tumpeni muda tu, kwa sababu kwamba kila mtu atachanganyikiwa. Huyu akasema kwamba deal done, wameshatengeneza kiki na watu wamekubali. Kwa sababu kwamba basi atulipe pesa zetu aende. Anasema kwamba asitupande kichwani bwana. Kwa sababu kwamba na bado kibindo cha Netflix kesho, anasema kwamba ndo atajiua. Yakaza pia kwamba kiki kubwa nyimbo mbovu. Yakasa pia kwamba ukichanganya mapenzi na kazi bwana, mara nyingi mwisho ni kuharibu kazi. Yakasa pia kwamba mkiambiwa mapenzi hayachanganywi na kazi hamsikii. Sasa yeye si ana date na Diamond Platnumz. Anasema kwamba anapata kwamba sasa yeye juu ana date na Diamond Platnumz ndo apate special treatment. Kwa sababu kwamba shida haimo kwa penzi lake, shida ni familia ya Diamond Platnumz haina heshima kwa huyu binti. Yani wanamchukulia ka supu ya nyama, kama supu ya nyanya ndore au nyanya ndore ndo nini yale manyanya chungu. Yakasa pia kwamba kweli mapenzi ni marufuku aise. Yakasa pia kwamba kwani kaanza leo kufuta huyo kiki tu ya kuachia kawimbo hovyo. Anasema kwamba haka kabinti hakana akili. Kwa sababu kwamba bado hamjasema atafuta hadi nyimbo zote YouTube. Anasema kwetu ni sherehe tu. Si waga anajitapa na kujisifia vipi tena? Yakasa pia kwamba katoto haka kana miemko tu tena ya kijinga. Anasema WCB na Wasafi Media wapi na wapi. Yakasa pia kwamba anatikisa kiberiti ngoja kilipuke. Yakasa pia kwamba kumbe wewe huyo okay. Kwa sababu kwamba da anasema kwamba huyu dada atakuwa na kisukari. Kwa sababu kwamba Mungu wangu, kuna kauli moja ya mkandamizaji nakumbuka siku Zuchu anatambulishwa alimwambia ajiandae siku akisema anaondoka WCB ajiandae kulipa hadi ile sanamu. Yakasema pia kwamba yani story ya kipuuzi anasema ndo zinapewa kipaumbele.
Sasa kwamba sasa kufikia saa 5 na bando langu la buku litanifikisha kweli. Anasema kwamba nani anisaidie bando, maana huku kwetu ni usiku, maisha bila bando hayanogi. Huyu akaja akasema anacheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba jamani, huyo binti bwana alivyokuwa anaitwa King'ang'a aliona kama watu wanambedha. Anasema kwamba hapana, anasema kwamba kuna watu walipendwa sana na kuteswa sana na kudhalilishwa sana, na huyo ulomuumiza yeye, so iwe funzo kwamba na huyo alomuumiza yeye, so iwe funzo kwa wengine. Mwanamke jitathmini na ujiheshimu. Anasema kwamba bosi awe bosi na wewe fanya kazi yako, tembea. This is 2025. Yakaza pia kwamba kwani wapi Diamond Platnumz, kwani wapi amesema kuwa anateswa na Diamond? Kwa sababu kwamba dada anasemwa na Juma Lokole anajifuta kazi kwenye kampuni, yaani mlinzi wa kiwanda akushinde kweli? Huyu akaja akasema pia kwamba hana huo udole, sema anataka azungumziwe tu ili kufanikiwa jambo lao. Huyu akaja akasema pia kwamba bila kiki hao hawaendi. Huyu akasema kwamba hayo yote shida ilianzia kwa Juma Lokole kamdomo. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi na kazi wapi na wapi, uliza na kwamba uliza na secretary watakujuza. Yakasema kwamba mapenzi na kazi uliza secretary watakujuza. Okay. Yakasema pia kwamba hizi kiki zao hizi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba aache wenge. Anasema kwamba aondoke, si aondoke kama anataka, sio mikogo tu. Huyu akaja akasema pia kwamba aache haraka ya kuandika. Yakasema pia kwamba haibadilishi chochote. Yeye alisema yeye King'ang'a, kwamba yeye alisema yeye King'ang'a ila penzi kwamba yeye alisema yeye King'ang'a ili penzi kimeisha. Anasema waseme tu jamaa gani wewe.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.